Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo msalaba. Bwana, nina uzima, furaha daima, njooni. Imba msalaba, asili ya mema ikatua, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hata acha roho yangu wala kuikana, atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba, asili ya mema ikatua. Hey, hey. Mimi nina uzima, furaha daima, njooni. Hey. Huo msalaba korobosekenderebo ribakoroboseke rikanderebo sekerere rondorobosikiki ribosekeke derebo ribosiki niki robo rebo kanderebo sekenderebo sekerere njooni kafurahini papo.
Uo msamaha dhambi niliupata Kalvari. Basi tunaendelea somo, kama ndio leo umekuja, tuna somo ambalo linasema vita ya maongezeko au vita ya kuongezeka. Vita ya maongezeko au vita ya kuongezeka. Tukishaokoka, ndani ya wokovu kuna package. Yaani ukishaokoka tu kuna package. Na moja ya package ulionayo ni kufanikiwa. Yaani kufanikiwa ni kipengele kiko humo ndani. Bahati mbaya sana, Profesa, uliniambia uliokoka ile miaka ile akina profesa waliokoka zamani walitufelisha. Injili ya zamani ilikuwa ni ya kwenda mbinguni. Na ukionekana una hela, mtenda dhambi. Na ilifika mahali mtu akiokoka, hata kama alikuwa na hela anauza vyote. Yaani umaskini ulionekana kama ndio utakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyimbo za zamani za kina profesa nyingi, wale waliokoka zamani, wale wahenga wa wokovu wale, nyimbo nyingi za zamani zilikuwa na kwenda mbinguni tu. Mpaka pambio. Natamani kwenda mbinguni, tukifika kwa Baba tutavikwa taji, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Na Kinyakyusa ikaingia votumalile imbombo tuisakufala ingiga. Sasa mbinguni kumechelewa. Tumejikuta Yesu amechelewa kurudi, alafu tumepigika. Wakati sisi tunakazana tukifika mbinguni tutavalishwa taji, wa ufalme mwingine wao waliendelea kutafuta. Haleluya. Nawaambiaga watu kuna watu mbinguni tutafika, lakini tutafika tuko hoi. Na kama kuna hospitali mbinguni, yani kuna mtu ukiingia tu getini, Mungu asa malaika wai huyo. Kamwekee drip kwanza apate nguvu za kutembelea huko juu kwanza. Kwa sababu tumepigika hoi. Angalia sample ulionaye jirani, ikifika mbinguni itakuweje? Yaani watu hapa mbinguni wengi tutaenda. Yaani we mbinguni tutaenda, lakini unaendaje? Na bahati mbaya tulivyotakiwa kumiliki duniani mbinguni haviko. Kwa hiyo tutajikuta tumefika mbinguni. Na natamani siku moja, mimi natamani na namtumikia Mungu kwa bidii, na ninaomba Mungu anisaidie nifanye kwa bidii ili hata mbinguni. Unajua hata mbinguni hatukai kwa mchanganyiko kama hivi. Kuna VIP mbinguni. Au una habari? Kuna wanaotakiwa kaa VIP. Mwingine mbinguni utafika. Ila utakao kumekaa Kigoma, huko Lindi, huko Msumbiji, huko Tunduma, high table iko hapa. Wewe uko Tunduma, kwa vinavyoendelea high table uelewi. Biblia inasema wale watakaoshinda watapewa taji, sawa? Tunaelewana? Kuna wanaovikwa taji, yani mbinguni kuna wanaoenda mbinguni wanarithi ufalme wa Mungu, uzima wa milele wanapata. Lakini kuna wale ambao wanapata extra, wanavikwa na taji. Wale wanaovikwa taji watakaa kwenye high table, kwenye kiti cha enzi, karibu na Mungu kabisa. Yaani watakuwa wanakaa karibu na Yesu. Na mimi nataka nijitahidi nifanye bidii mpaka nikakae high table. Haleluya. Wangapi mko kama mimi mnatafuta tukakae high table? Sababu unaweza kufika mbinguni huko Kigoma, vinavyoendelea high table hata hujui jamani huko kuna nini huko? Tunagonga baga sasa hivi bana, tuko na Yesu hapa tunagonga baga, ila mbinguni huko. Sasa moja ya ajenda ambayo nikifika mbinguni natamani nikae karibu na Yesu. Moja ya ajenda yangu nataka Mungu, naomba unifungulie faili. Nilitakiwa kuishije duniani? Anifungulie faili maisha yangu yani kama ni gari, nilitakiwa niwe na gari gani? Niwe na nyumba gani? Hebu pata picha, faili lako litasomaje? Sasa pata picha, Mungu anafungua TV yako. Faili la kwanza anakuonyesha, mwanangu, nyumba niliyokuwa nataka ukae hii hapa, kagorofa kazuri. Ila umekufa uko kwenye nyumba ya kupanga na ukumaliza deni la watu. Ila mbinguni umefika.
Unaonyeshwa gari ulilotakiwa kutembelea duniani, na wakati toka umezaliwa wewe daladala daladala, na wewe ukifaulu baskeli, lakini kumbe kuna magari. Kwa kuna package kwenye wokovu. Tunaposema tunatakiwa kuongezeka rohoni na mwili. Jana nilisema Mungu anataka tufanikiwe, na wale wanasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwe. Kwa hiyo kuna uwiano wa kufanikiwa rohoni na mwilini. Bahati mbaya tuna watu wengi wamefanikiwa rohoni, lakini mwilini tumepigika. Na moja ya dalili kwamba tumepigika mwilini, angalia vyombo vinavyotusumbua hapa. Halo, nimekanyaga waya. Hatuna hela. Tungekuwa na hela tungeenda dukani, nipe spika 4 hapo, weka na mix hapo kwa mbwembwe. Sasa rohoni tumefanikiwa. Unaendaje kiroho kuchukua vyombo? Unaweza ukafika dukani, we muuzaji, Bwana wa majeshi amenituma, lete spika 2, riko raba sekendere basiki. Sasa wewe tapeli, wewe leta hela. Tuna vibwanga, hatuna hela. Na Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Sasa ili ujue ndio tunapambana, ndio shetani anapambana hapa. Kuna mzee mmoja anasema, alikuwa anatoa ushuhuda, mwalimu alikuwa anatoa ushuhuda, anasema siku moja mzee mmoja alikatiwa tiketi ya kwenda Uingereza kwa mtoto wake. Alipokatiwa tiketi ya ndege, kwa wakati wa kujiandaa kwenda safari, alijiuliza tu maswali yeye mwenyewe, sasa hivi kule juu kwenye ndege kuna hoteli kweli kule? Kuna chakula kweli kule? Akajiuliza swali la pili, sasa hata hivyo kama vipo vyakula kule juu si vitakuwa bei kubwa sana. Kwa ili kupambana na hiyo hali ya huko juu, akachemsha miogo ambayo inaweza kukaa muda mrefu. Akachemsha miogo yake akaweka kwenye hand luggage. Kwa alipopanda kwenye ndege na miogo yake akapanda nayo akaweka pale juu. Wale wahudumu wanapita wanauliza, unakunywa chai? No, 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 no. Anajua bei kubwa. Kwa wenzake wanapewa chai wanakunywa, yeye anachukua miogo anakula. Lunch, lunch, need lunch? No, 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 no. Jirani anaagiza wali samaki analetewa, yeye anagonga miogo. Dinner, dinner, no, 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 no. Wenzake anagonga nyama, yeye anagonga miogo. Wameshuka Uingereza airport. Sasa anasema akawa anajiandaa kuona watalipa shilingi ngapi waliokula vile vyakula vya ndege. Anashuka kwenye ndege, anaona watu wanashuka hawajalipa. Akamfuata mmoja, samani, mbona hamjalipa hela ya chakula? Sasa kwenye ile tiketi hela ya kula ilikuwa ndani yake, kwa vyakula vile vilikuwa bure. Amekuja kujua vyakula ni bure, kesha shuka kwenye ndege, hawezi kurudi tena. Mwangalie jirani yako, muulize, unatumia kifurushi chako vizuri kweli? Una download vinaenda? Kuna namna Mungu anatamani tuwe. Yaani mbinguni wanavyotazama na sisi tulivyo ni vitu viwili tofauti. Ndio maombi yetu, Mungu atupe neema tuongezeke katika jina la Yesu. Wanaoamini waseme amen. Na kila package iliyo kwenye baraka zako za wokovu usife kabla hujazipokea. Na ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kwa jambo la pili nikasema Mungu anataka ufanikiwe na kuongezeka sana ili apate heshima au atukuzwe. Mungu anataka ufanikiwe na kuongezeka sana ili apate heshima. Kwenye kitabu cha Yohana 15:7 mpaka 8 tulisoma jana, anasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Kwa Mungu anasikia raha kuona litoto lake linazaa. Kwa mfano hapa waliookoka tukienda kwenye matokeo tuone huko namba 1 kule umepasua, Mungu anasikia raha. Tukifeli Mungu anahuzunika. Na ndio maana kwenye neno lake anasema anataka muwe kichwa msiwe nini? Mkia. Maana chochote unachokifanya usikifanye kikaishia kuaccommodate vile tu vya kwako kula na kunywa. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Unapopata mtaji, unapofanya biashara, usiishie tu kufanya biashara inayoishia kukupa hela ya kula na kunywa na kulala. Kuwe na extra, kuwe na akiba, uwe na ziada. Ndio Mungu anachotaka. Uwe na akiba.
Ndio maana jana nikakwambia Mungu anakupa mbegu na nini? Na mkate. Vitu vingapi? Viwili, mbegu na mkate. Ile mbegu inaweza ikatumika kama akiba. Wale mliokulia vijijini mnaelewa, na bahati nzuri mpo hapa kwenye mambo ya kilimo na mifugo. Zamani tulikuwa ukiwa kule kule kijijini, mliokulia kwa wakulima, zamani mkishavuna vinatenganishwa mbegu na vyakula vya kawaida. Yaani wazazi walikuwa wanaweka kabisa, kama ni mahindi wanachagua the best, yale mahindi mazuri wanaweka pembeni. Kule zamani si kijijini walikuwa wanaweka juu ya dari la jiko, yanapigwa na moshi. Haleluya. Kabla hajaja hizi mbegu za kizungu, tulikuwa tunaweka dalini jikoni, inapigwa moshi. Yale mahindi hata muwe na njaa ya kufa mtu, mtakufa mnayaona, hamchukui hata huu. Ukitaka uone kipigo cha mbwa koko, chukua mwindi mmoja kachome au kakaange, utapigwa cha kueleweka. Kwani ni mbegu. Mnaweza mkalala na njaa, mahindi yanapigwa na nani pale moshi. Kwani ni mbegu. Hauli. Anaweza yuko tayari kuacha lundo la mahindi liko hapo juu la kwenda kusaga, hasagi, ametunza mbegu. Lakini katikati ya mbegu kule sasa alipata na chakula. Kwa mnakula ya vile vyakula, mnakula yale mahindi mengine, lakini mbegu inabaki pale pale. Na Mungu yuko hivyo hivyo, anakupa mbegu, anakupa na mkate, kwa sababu anajua akikupa mbegu peke yake utakula. Bahati mbaya sasa watu tumekula mbegu, tumekula na mikate, vyote tumegonga. Angalia sura ya jirani yako, iliyokula mbegu utaiona tu, utaiona. Iliyokula mbegu itajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Unaionaje sample iliyokaa nayo jana? Ina mbegu kweli hiyo? Ukitaka ujue, kuna watu hapa boom, boom mnapata tarehe 1. Jipeni muda. Yaani kuna watu hapa mnaingiziwa hela kwa wakati huu, afu jipeni muda miezi 6, afu muitane, muulizane kila mtu amebaki na shilingi ngapi. Mwingine hata miezi miwili haifiki, kesha gonga mbegu isha. Anaanza kuishi kwa shida na mpaka na roho na tabia inaingia ya uzinzi. Kwa sababu gani? Alikula mbegu. Mpaka mtu anaanza kuharibikiwa, anapata mimba. Shida ni nini? Alikula mbegu. Na bahati mbaya ukienda kuchukua mbegu kwa shetani lazima ilete na majeraha, haikuachi salama. Wadada oye, vya watu huwa haviliwi. Useme si amenipa mwenyewe, si amenipa. Wajinga ndio waliwao, hamnaga mjinga dunia hii, hayupo. Ukila unalipa. Unadhania mjinga? Mama yake mwenyewe hata simu ya tochi hana, amekupa wewe, wewe shangazi yake, wewe binamu yake. Tunza mbegu unayopata, tunza, uwe na discipline ya kile Mungu anachokupa. Sababu watu wengi tumeingia kwenye changamoto, ukweli sio kosa la Mungu, ni sisi tumeshindwa kutenganisha mbegu na mikate. Mbegu unaweza kaa naiona unaitamani, unavumilia. Kwa sababu gani? Ndio itakayokuja kukuzalishia. Hapa chuoni wengine mnasoma, maana hapa mko kwenye kupanda mbegu, mbegu yenu ambayo lazima ije izae huko mbele. Wanaelewa waseme amen. Na nakuombea Mungu hii mbegu unayopanda miaka hii utakayokaa hapa ikazae moja mia. Ikazae moja mia. Maana ikawe faida kwako na kwa watu wengine. Bahati mbaya wengi tunaishaga kuwa faida kwa watu wengine, lakini sisi tumepigika. Kwa hiyo roho hapana, na natamani Mungu akusaidie tuvuke kwenye hilo eneo. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Haya, jambo la pili, jambo lingine ndani yake ya mbegu. Nilisema, sio kama nilisema jana, lakini iandike kama ukuandika. Jifunze kutofautisha mkate na mbegu, au mbegu na mkate. Jifunze kutofautisha. Na hii lazima uingie kwenye maombi sana. Kila unapopata kitu, uliza Mungu akupe majibu. Ni mbegu au ni mkate? Ni mbegu au ni mkate? Kuna hela zinapitaga kwako, sio zako. Ni mbegu Mungu anaipitisha kwako kwa ajili ya watu wengine. Ukila kazi unayo. Kwa mfano sisi tunatumika, mimi namtumikia Mungu kwenye hizi huduma. Tunapokeaga sadaka. Kuna wakati mwingine mtu anakupa wewe sadaka, lakini ukweli hiyo sadaka sio yako. Ila amekupa wewe kama kipitishio. Kuna siku nilikuwa natoka Tunduru.
Na nilikuwa na huduma mkoa mmoja huko, siutaji, inawezekana mpo hapa. Wakati naenda kwenye hiyo huduma, kuna mtu mmoja akanitumia sadaka yake 500,000. Sikumwambia chochote. Kwa alipiga tu simu anasema, uko wapi mtumishi? Anasema niko Tunduru naelekea huo mkoa fulani. Sasa Mungu akubariki sana. Akanitumia 500,000. Aliponitumia 500,000 nikasema Yesu asante. Nikaituma nyumbani kwa ajili ya matumizi. Kumbe haikuwa ya matumizi. Nimefika nakoenda sasa. Pakulala mwanangu. Pakulala, yani hapaeleweki. Chakula hakieleweki. Nikataka kunungunika. Afu Roho Mtakatifu anasema nilishakupa hela. Ilikuwa ya huku, sio ya nyumbani kwako. Sasa nimeituma, imetumika. Unaweza kuwalalamikia watu, hawanitunzi. Hatuwatumikii watu, tunamtumikia Mungu. Na kwa sababu ni Mungu tunamtumikia, Mungu ana wajibu wa kutupa mbegu na nini na mkate. Sasa Mungu anaweza akakupitishia kitu. Nimesema tu kwa habari ya huduma, lakini kuna vitu vingi Mungu anaweza akapitisha kwako vikawa mbegu. Yamkini umepewa ili uwasaidie wengine kama mbegu, afu wewe uje uvune. Ukila kuna adhabu yake pia. Kwa hiyo jifunze kutofautisha. Omba Mungu utofautishe mbegu na nini na mkate. Jambo lingine andika. Andika jambo lingine. Ukiwa na mbegu, hakikisha unafuata maelekezo ili uweze kupanda mahali sahihi na kwa wakati sahihi ili ufanikiwe. Ukiwa na mbegu au Mungu akikupa mbegu, hakikisha unafuata maelekezo. Nadhani ukiandika, ukianza Mungu akikupa mbegu, hakikisha unafuata maelekezo ili uweze kupanda mahali sahihi na kwa wakati sahihi ili uweze kufanikiwa. Unaweza ukawa na mbegu, usipofuata maelekezo. Nadhani hata hii kwenye elimu yenu ya kawaida ya kilimo mnajifunza wengine hapa. Huwezi kupanda tu ovyo ovyo, huwezi kupanda popote. Yaani mbegu zenyewe, kila mbegu ina aina ya udongo, si ndio watu wa Mungu? Kuna udongo hii kwa mbegu hii udongo huu itaota. Hapa ukiweka mbegu haiendi. Na rohoni iko hivyo hivyo. Ukipewa mbegu na Mungu, ukipewa mbegu. Sasa mbegu, Mungu atupe neema, nadhani tutaendelea kuelewesha. Lakini kwa mfano Mungu akikupa wazo aidha la biashara, manake ni mbegu. Au Mungu akikupa mtaji, umepata hela, kabla hujaanza kutumia kufanya chochote, uliza maelekezo yaliyo ndani ya hicho ulichopata, ili usije ukajikuta umeweka mahali ambapo hutakiwi kufanya nini kuweka. Kuna watu tuna juhudi ya kufanya biashara, lakini ukweli tumeweka mahali ambapo hatukutakiwa kuweka. Unapanda mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo lazima umuulize Mungu, ufuate maelekezo. Kwa mfano ningeuliza ukweli kabisa, ukweli kutoka rohoni, wote mliopo hapa kweli mlifuata maelekezo, mlitumwa mje Sokoine? Mwangalie jirani yako, muulize, ulitumwa hapa wewe au umejileta unasumbua maprofesa tu hapa? Unashangaa profesa hana henya. Maprofesa pole. Kuna wengine hapa wako wrong side. Mwalimu anatumia nguvu nyingi, lakini unakuja kujiuliza, ni kweli ulitakiwa kuwa hapa? Ulifuata maelekezo au ulifuata credit? Yaani kwa sababu kombi hii imekubali, ngoja niende huku huku. Sawa, kombi imekubali, ndio ulitakiwa uwe huku. Unasomea kilimo, we roho ni mkulima kweli wewe? Angalia usampo. Nilikuwa naona watu wakati wanarudi kutoka shambani, mtu amevaa buti tu alilovaa, unaliona huyu. Yaani kama hili buti alilovaa yuko hoi hivi. Hiyo kazi yenyewe amefanya kweli huko shambani. Yuko tu. Yaani joint zote kwisha habari. Sasa hii sampo hii. Unajua ilifuata maelekezo hii. Na nawashukuru maprofesa kuwapeleka shambani hao jamaa. Waende tena waenye. Na wengine watorokee huko huko shambani ili wasiwachoshe. Msiwachoshe maprofesa wala wasiwachoshe, msichoshane. Umeuliza maelekezo, mahali hapa ni penyewe.
Umekuja kuweka mbegu hapa, unakuja unawekeza muda, unawekeza mali, wengine mamako anadunduliza huko hela, hamjapata bumu, wazazi ndio wanahenya kutafuta hivyo, wanaweka na vibubu ili wewe usome. Hapa ndio kwenu kweli, hapo itakiwa uje usome hapa. Ndio mahali pa kupandia mbegu. Sababu usipojiuliza na usipofuata maelekezo, utamaliza, utapata degree yako, lakini utaweka mfukoni. Na mwisho wa siku unashangaa mtu anafanya biashara za Zanzibar ila ana degree ya agriculture. Halo. Mimi nakulima bangi na serikali. Sipendi kulima kabisa. Halo. Ila nimezaliwa kwa wakulima. Kwa asubuhi ikifika kuamka, walikuwa wanafanya kazi ya ziada. Yaani nikijua ndio shambani. Aiye, wataamsha. Unamwagiwa mpaka maji. Unakurupuka afu unajisonya. Afu unaambiwa hata ukijisonya utaenda shambani. Unaenda shambani huko, hii, hii, hii. Sasa hata ukilia unaenda. Unafika shambani huko, hoi! Mbaya zaidi, nimemaliza darasa la 7, nikapelekwa shule ya sekondari mchepuo wa agriculture. Nimechunga mbuzi za walimu jamani. Nimelima mashamba ya maticha. Nimemaliza. Sikufanikiwa kwenda form 5 au form 6, baba kama amekufa na mama kama amekufa, hamna wa kunisomesha. Nikaenda kukaa kwa baba mkubwa. Kukaa kwa baba mkubwa, nikakaa kama miezi mitatu hivi, akaniona tayari hiki kiwingu kingine hiki. Akawa na rafiki yake seremala. Anambia bwana, na mtoto wangu yuko pale, naona yupo yupo tu, naomba aje ajishikize. Nikajishikiza kwenye seremala. Nimekaa miaka 8. Ndio yale madeni niliyowaambia jana. Nikaambulia kwa na madeni. Haya, miaka 4 ya agriculture jumlisha 8 ya useremala. Miaka mingapi? Nikaenda kufanya biashara Malawi. Nikasikia kuna biashara inalipa ya sukari. Nikakopa hela kwa mtu. Nikaazima na baskeli ya blaza. Nikavuka nayo Malawi. Ile narudi na sukari, TRA wakakamata. Wakasizi sukari na baskeli vikaenda mwanangu. Nimetoka hapo nikaanza kufanya mambo ya video editing na shooting. Nimefanya huko kwenye video na editing. Alafu angalia, kila nikienda ofisini unaweza ukafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Kompyuta haisumbui. Unawasha ina vizuri, iko vizuri, una type kila kitu na edit video safi. Yaani alafu muda wa kwaya ukifika kazi haijaisha, alafu nataka hela. Mwambia nikimaliza kazi nitaenda kanisani. Kwani inaisha sasa hiyo kazi? Mwisho unanogewa, uendi kanisani. Uendi kanisani, unamaliza kazi ile sasa ndio unaifinalize uweze kuibani. Unashangaa kompyuta imezima yenyewe. Washa, washa na wewe. Washa, washa na wewe. Alafu namuita fundi. Akija fundi, akiwasha inawaka, hajatengeneza. Akiwasha inawaka yenyewe. Ila ile kazi uliyofanya toka asubuhi mpaka jioni imefutika, hamna hata alama. Kwa wewe na Mungu umetoka ngoma draw. Hujaenda kanisani, hujapata hela. Mungu anaga hasara. Mungu hawekezi kwenye hasara. Kwa kuna watu hapa mko hapa. Mnaweza kumaliza mnamaliza miaka 3 si 4 mko hapa. Lakini mko wrong site. Mnapanda mbegu mahali ambapo sio penyewe. Na mwisho wa siku mnakuwa wasumbufu. Mnasumbua walimu, utasumbua marafiki zako. Kwa nini? Uko kwenye eneo ambalo wewe mwenyewe hauko comfortable. Na kwa sababu hiyo kila kinachofanyika kitakukwaza tu. Yaani utachukia mpaka darasa. Na ukiingia tu na walimu hata rangi hawajapaka. Sasa rangi na elimu yako inahusiana nini? Ya, ili mradi tu ukereke yani. Mwisho wa siku profesa anaingia, unaanza kumkagua toka chini mpaka juu. Hivi naye huyu ni profesa, naye huyu atanifundisha kweli mimi? Shida nini? Unagombana na mazingira kwa sababu hujawa na maelekezo sahihi. Hapa ndio penyewe pa kupanda mbegu. Una kipawa sawa, kinatumika wapi?
Sababu si kwa sababu na kipawa basi utatumika kila mahali. Si kila madhabahu unatakiwa kutumika. Si kila madhabahu imebeba majibu yako. Kwa unaweza kaa na kipawa kizuri lakini uko wrong side. Utagombana tu na wanakwaya, wananibania. Hawakubanii, ila wewe ndio unawabana wenzako. Hapa ukuja penyewe. Angalia sample uliyokaa nayo. Unaioneje hiyo sample? Inatakiwa iwepo hapa kweli. Jana kwenye ibada nilisema, nadhani kule Mazimu sikusema. Kwenye ibada hapa nikasema, unajua hata kwenye kupata wazee wa kanisa itakiwa tusipige kura. Unajua sifa ya mzee wa kanisa? Biblia inasema mtu wa kwenu akiwa hawezi, mpelekeni kwa wazee. Wamuombe, wampake mafuta. Kwa hiyo interview ya mzee wa kanisa ilikuwa sio kupiga kura. Interview ya mzee wa kanisa itakiwa tutafute mtu mwenye mapepo.
Au tumpe tenda. Tumwambie haya mzee, tenda hiyo. Shughulika na pepo moja hapo. Kemea mpaka litoke. Haleluya. Tungepata wazee kweli. Kemea mpaka litoke. Sasa hii ilitakiwa hata maprofesa na wale wanaotafuta wanafunzi wa kuja kusoma, tungekuwa tumekuwa kiroho au tungekuwa na kibali kwamba wanaokuja kusoma tuanze kwanza kuwaskani rohoni. Hivi hawa ni wakulima kweli? Wana roho ya ukulima? Hivi hii chemba anayosomesha naiva majio inaweza kukaa na ng'ombe hii? Unajua ukiwa mfugaji unakuwa kama chizi hivi. Unaongea tu. Wewe rudi. Rudi. Rudi huko. Unayeongea naye ni ng'ombe. Hiyo roho unayo mwenzangu ya kuongea na ng'ombe? Haleluya. Mke wangu mimi hajasoma mambo ya ufugaji, lakini ni anapenda kufuga mno. Ukimkuta anapakata mpaka kuku. Anaipakata, anaishika, anatoa matongotongo kuku. Na mwangalia. Angalia za kumaza. Hachanganyikiwi huyu. Na huoni akijutia, yaani ana feel furaha. Anasikia raha. Hajasoma lakini anasikia raha kukaa na kuku, banda linakuwa safi, anatafuta mahali pa kutagia kuku anatengeneza, akiondoka anajuaga kazi atakayokutana nayo akirudi. Banda atalikuta kama lilivyo, na akifanya mchezo hata kuku wenyewe hatakula. Kwa nini alienda aliyemwacha? Habari ya agriculture si kilimo si mifugo. Hana. Halo. Kwa hiyo unaweza ukawa na mbegu lakini fuata maelekezo basi. Wapi upande? Wazo lako ni zuri sawa, lakini hilo wazo lako haliwezi kufanikiwa kila mahali. Kuna mahali ambapo lazima muulize Mungu, hivi hili wazo nilipeleke wapi? Unaweza ukagombana na watu hawataki kukusikiliza. Ukweli ni kwamba wazo lako ni zuri, ila unalitoa mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo unaua mbegu, unapoteza tu mbegu. Unatumia maguvu mengi kulazimisha kukubali. Unalazimisha, hawana hicho kitu unachosema.
Alafu angalia anasema kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu akayahifadhi maagano yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Sema Ibrahim alisikia sauti yangu akayahifadhi maagano yangu. Sasa daka hiyo mambo mawili, kusikia na kuhifadhi. Maanake kule kuhifadhi ni kutii, kukubali. Tukipewa maelekezo si tunakubali? Tukipewa maelekezo ya mahali tunakotakiwa tukazidishe tunakubali. Na bahati mbaya sana wakati mwingine maelekezo ya Mungu ukiyafanyia tathmini, ukiyatazama kwa macho ya nyama yanakataa. Yaani Mungu anaweza akakupeleka mahali ambapo akili inakataa. Ndio maana Biblia inasema mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usifanye nini? Usizitegemea nini? Akili zako. Hapa mtachukua degree. Tumia akili lakini usizitegemee. Naeleweka? Dakeni maarifa, ila msiwekeze tumaini kwenye akili. Kuna walio na akili hawana maarifa.
Kuna walio na akili lakini hawajafanikiwa. Kuna watu wana madigrii ya kilimo hana hata kaploti. Sasa najiuliza hicho cheti kimekusaidia nini? Kuna watu wamesoma habari ya mifugo lakini nyumbani kwake hata paka. Bora basi paka. Yaani kuna watu umesoma wanyama lakini kwa discipline panya tu wa nyumbani kwako wamekushinda panya. Na panya wana tabia mbaya. Umewahi kuona nyumba ya tajiri na panya? Ya maskini bwana. Alafu wanaangaliaga, hawatokagi kila mara. Wanasubiri wageni wamekuja. Ndio unaona anaanza kufanya patrol humo ndani ili kukutia aibu tu yani. Kama wageni hawapo, nyumba tulivu. Wakija prrr, prrr, yani mpaka mgeni kuna nini? Kuna vitu tu huko juu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma hilo andiko, Biblia inasema Mungu anamwambia Isaka, usiende huko unakotaka wewe kwenda, nisikilize mimi, nenda kule ambako nitakuelekeza, alafu huko nitakuzidisha. Na ukisoma Biblia, ndio maana hapo anasema Ibrahim babako alisikia sauti yangu akayahifadhi. Kwani hata babake naye Ibrahimu, Mungu alimwambia toka wewe kati ya nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha, huko nitakubariki. Na ni kweli huko akabarikiwa. Na mtoto naye wakati njaa imeingia kwenye nchi, akataka kwenda kuomba msaada kwa Abimeleki mfalme. Mungu anamwambia usiende huko kwa Abimeleki, kaa hapa, mimi nitakuzidisha hapa. Sio swala la Abimeleki kufuata kuomba chakula. Huyu naenda kumwomba, yeye mwenyewe ni binadamu, hana msaada, njaa iko kila mahali, kaa hapa na kufanikisha. Angalia, Mungu akambariki Isaka mahali pale ambapo Mungu amemwambia kaa hapa, akamzidisha. Wakati nchi nzima ina ukame, lakini kwenye shamba la Isaka likatoa mazao. Haleluya. Hapo unaweza ukasoma agriculture zako zote, lakini kuna wakati Mungu anaweza akakwambia panda kwenye ukame, elimu inakataa. Hatujafundishwa hivi. Profesa hakuniambia hivi. Mungu anasema panda. Sasa Mungu wewe profesa, nimekaa na profesa. Mungu anasema panda. Isaka angemtafuta mtaalamu wa kilimo, angefeli. Kwa nini? Nchi ina njaa, ina ukame. Alafu Mungu anasema lima. Sasa soma Biblia. Hebu tushuke hiyo mistari ya chini. Tusome hiyo ya chini uone. Yaani kibao kikageuka. Kuna watu nawategemea wakupe msaada, kumbe wewe ndio una majibu ya maswali yao. Unaenda kujiaibisha tu huko. Mwangalie jirani, mwambie unamwaibisha Yesu wewe. Mkazie macho, mwambie unamwaibisha Yesu. Mwanzo 26 mstari ule kuanzia 26. Kuanzia 26 anasema, au tuanzie 25, tuanzie 25. Anasema akajenga madhabahu huko, akaita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wake Isaka wakachimba kisima huko. Ndipo, sikiliza hapo, ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia, mmenifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuwapiane sisi na wewe na kufanya mapatano ya kuwa hutatutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukutendea ila mema. Tutakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa. Mwanzo huko mwanzoni huko Isaka alitaka kwenda kwa Abimeleki kuomba msaada, Mungu akamzuia. Sasa angalia, alipotii sauti ya Mungu, Mungu akambariki hapo hapo. Badala ya Isaka kwenda kwa mfalme, mfalme akaenda kwa Isaka. Alafu Isaka wakapatana, wanamwambiaje Abimeleki? Sasa tumejua wewe ni mbarikiwa, wewe sio mtu wa kawaida, maana tumekunyang'anya visima. Pamoja na kukunyang'anya visima, bado umechimba visima vingine vinatoa maji, vya kwetu vimedoda, wewe umebarikiwa. Alafu kilichonifurahisha zaidi, Isaka hakuwa mchoyo, akampikia ubwabwa mheshimiwa rais, akagonga menyu kwa Isaka. Can you imagine Rais Samia Suluhu Hassan na brigedia na Mabeyo na nani wanakuja nyumbani kwako, njaa imewakamata, wamepigika, alafu anasema wewe ni mbarikiwa. Anamwambia rais, kaa hapa nikuletee menyu, mtoto wa mfalme. Ambia wafanyakazi, pika biliani faster, ale president, kwake kuna njaa. Bwana asifiwe. Watu wanakujaga kuomba msaada kwako au wewe unaenda kuomba msaada kwako? Kama wewe ni mbarikiwa, kwa nini tunapungukiwa? Na kati takiwa tubarikiwe mpaka tuzidishwe, mpaka watu waje ombe msaada kwetu. Kuna watu hapa tumeokoka hapa, lakini angalia mnaombaga msaada wapi? Na wengine mmekamatiwa akili huko huko. Halo. Kuna watu hapa mnaendaga kula kwa watu, na bahati mbaya mnakoenda kula halo, kama si nawapatia picha kipindi cha kufuturu, huwa mnaenda kufuturu, mlifunga. Mwangalie jirani mwambie, huwa unafuturu kwa watu ulifunga? Na kuna watu hapa mnaomba hiyo miezi ifike haraka, sababu mnaponeaga. Iangalie hiyo sample utaijua, ya futari utaijua tu. Sample ya futari utaijua. Haleluya. Chakula chochote kinachoandaliwa kiibada kina roho ndani yake. Kwa hiyo ukila na roho iliyo ndani ya chakula inakuja. Halo. Nimekanyaga waya eh? Nimechomoa kebo. Naziona sura za kufuturu hapa. Lakini pointi yangu iko wapi? Pointi yangu ni kwamba kama Abimeleki alienda kwa Isaka kupatana, kilichowafanya waende kupatana na Isaka nini? Ni kwa sababu aliona ni mbarikiwa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine baraka zinaweza tukupatanisha na maadui zako. Hata kama walikuwa wanagombana na wewe, wakiona ni mbarikiwa, inabidi wasarende. Sasa samani, tulikukosea, naomba tupatane. Abimeleki akapatana na Isaka bila kutaka, na akawaandalia chakula wakala. Kwa nini? Alifuata maelekezo. Watoto wa Mungu tunafuataga maelekezo. Hata nikiuliza, jana nilisema hapa, inawezekanaje binti mmoja na mahusiano 20 yote mwaka mmoja yamekufa yote? Bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Kaja wa kwanza kasepa, wa pili kasepa, wa tatu kasepa, wa nne ulikuwa saa 6, sasa hivi saa 12. Kaja wa tatu sepa. Siongezi neno. Shida iko wapi? Maana yake nini? Kuna vitu vingi tunavifanyaga, hatutafuti maelekezo ya Mungu, tunajipeleka tu. Hatuna utulivu wa kuomba Mungu atuelekeze tupeleke wapi mbegu. Kama ni mahusiano, ni wachache sana ambao wanawekeza muda wa kutosha kuomba ili anapoingia kwenye mahusiano awe na uhakika. Kwa sababu gani? Usipojua original, hata ukipewa fake utajua ni original. Ila baada ya kukubumia ndio unagundua haya. Angalia sample ya jirani, muulize umekutana na fake ngapi mwanangu mpaka sasa hivi?
Unazionaje hizo sample? Zimekutana na feki ngapi? Na nani niwaambie, shetani anazibrandi feki kwa kiwango ambacho kutofautisha kama, ndio maana mwanzoni nilisema tuombe kwa ajili ya masikio. Usipoijua sauti ya Mungu, hata ukiletewa feki unajua ni original. Hello. Tuseme ni kwa sababu wengi hapa ni watu wazima, mabinti au vijana. Aliyekujeruhi na kukuumiza, unadhani alikuja vibaya? Alikuja vizuri na point, mistari imenyoka, maelekezo yake, yani alivyopiga mistari. Sasa jamani, hii si ndio husband material hii mwanangu hii. Haya, imeendelea kuwa material. Na anaanza na wazo zuri. Nadhani waambie wengi tumejikwaa kwa sababu huwa tunadhani shetani anakujaga na mawazo mabaya. Never. Angekuwa anakuja na mawazo mabaya asingetupata. Anakuja na mawazo good idea. Mpaka unasema ila kweli jamani, ila kweli, ila kweli. Haleluya. Kama nadhani Natania kamuulize Hawa alichokutana nacho bustanini, alipata wazo zuri. Hata ungekuwa we, hebu pata picha. Shetani anamuuliza eti, alafu ogopa sana mtu anaanza na eti. Cast stand by. Kuna bomu linafuata baadaye. Eti. Wazee wa eti nyosha mkono. Ya mtu akianza tu eti, cast stand by. Weka alarm. Kuna hatari mbele. Anamwambia Hawa eti Mungu amesema miti yote msile, msile. Eti. Ezifu hajui. Lakini ukweli shetani alikuwa anajua. Wakati Mungu anatoa maelekezo kwa Adam, shetani alikuweko ila Hawa hakuweko. Aliyepewa maelekezo ya bustanini sio mwanamke, ni mwanamume. Sio mwanamke. Mwanamke alipewa story na mume wake. Ogopa kupata taarifa kwenye chanzo ambacho na chenyewe kimesikia, hakijashuhudia. Nikija kwa mwenyekiti hapa nikamwambia, aise, nilikuwa natoka Dar es Salaam. Yaani pale nimepita pale kwenye ile eneo pale si wapi hapo. Aiye, kuna ajali imetokea mbaya. Kwa ninavyoona ile ajali, sidhani kama kuna mtu amepona mle ndani. Yaani nilivyoona ile gari, sidhani kama kuna mtu amepona. Huyu akienda kumwambia kipapi, angalia atakachofanya. Aise, kuna ajali imetokea huko. Wamekufa wote. Wote. Yaani hamna aliyepona, hamna aliyepona. Mimi nimesema sidhani, sina hakika. Yeye anakamilisha sentence, wamekufa wote. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Angalia sample inayoletaga taarifa hii, kama umekaa nayo jirani iangalie. Kama nataka taarifa sahihi, jiepushe na taarifa za kusikia kwa mtu ambaye naye kasikia. Na bahati mbaya kizazi tulicho nacho ni kizazi kinachoamini kila taarifa. Kwenye mitandao mtu amepata taarifa hajui hata source, tayari kijiweni. Yeye ndio mnenaji mkuu wa kijiwe. Unajua yaliyotokea? Unajua? Wewe haupo mjini wewe. Eya. Kuna jamaa anashindilia kama vile alikuweko, kumbe naye kasoma. Haleluya. Sasa angalia wazo la shetani. Anasema eti baadaye Hawa anamwambia Mungu amesema miti yote tule ila huu tusile, tukila tutakufa. Angalia idea ya shetani. Sasa anawadanganya. Maana anajua mkila mtafanana naye. Wangapi mnapenda kufanana na Mungu hapa? Nyosha mkono. Ambao mnatamani kufanana na Mungu, copyright, nyosha mkono. Mbona wengine hamnyoshi? Si mnaimbaga natamani kufanana nawe. Kama uliwaimba hii pambio, nyosha mkono. Inakosa. Kwa hiyo wote nyie wateja wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu kilichomponza Hawa ni hilo neno kufanya nini? Utafanana. Kwa hiyo inakuwa ni gharama nyingine. Sasa unaona ni kama meedit. Na ukienda kwenye sura ya kwanza tuliyoisoma anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Hapo shetani anasema ukila utafanana. Afanane mara ngapi?
Lakini ameiedit na imesound vizuri. Kumbe nitafanana na Mungu. Basi ngoja nile. Na ukisoma Biblia ule mtu ulikuwepo siku zote. Alafu anasema alipoambiwa hayo maneno ndipo naona anasema akaona ule mti wafaa kwa chakula. Zamani mbona alikuwa haoni wafaa kwa chakula? Alipogundua atafanana na Jehova akagonga menyu mwanangu. Alipogonga menyu akaona isiwe peke yake, akamwambia na Adam kula. Na ukifuatilia maisha yetu wanaume na wanawake wote tumekopi. Wanawake mmekopi kwa Hawa na Adam, na sisi tumekopi kwa Adam. Tumekopi nini? Mwanamke unaweza kubonyeza batani moja, nten, ten, ten, anafungua mafaili yote hata ambayo hayamuhusu, anaeleza habari yake yote. Mengine sio lazima useme. Mwangalie msichana uliyekaa naye jirani. Wamama wengi unaweza kumuuliza swali moja akakupa maelezo full story. Unaweza kumuuliza tu ndoa yako inaendeleaje? Wanaume hao. Wanaume wote wanafanana. Naambia hatufanani. Wewe wa kwako ndio amepinda kama dawa ya mbu. Mimi sijapinda kama Yesu amenitengeneza. Anajumlisha nini kinachotokea? Anajibu kitu ambacho hakutakiwa kujibu. Yamkini angesema tu tunaendelea vizuri. Sababu hata anayemuelezea sio kwamba anatatua shida yake. Sasa anataka kutengeneza tu mazingira ya kutangaza. Na wanaume tulichorithi, wakati Hawa anaulizwa hayo maswali, Adam alikuwa wapi? Kuzurura. Wazee wa mpira hao. Muda wa kujisomea anaangalia Manchester. Huu muda kuna kitu adui anapanda hapa. Haleluya. Wanaume oye. Wanaume oye. Na sasa hivi ndio majanga makubwa zaidi. Na tusipoomba wanaume kazi tunayo. Wanaume hatuongezeki, tunaisha. Na hata tuliowabaki wenyewe tuna majanga. Rais mwanamke, spika mwanamke, waziri wa ulinzi mwanamke, waziri wa afya mwanamke, waziri wa mambo ya nje mwanamke. Zamani wanawake walisema wakiwezeshwa wanaweza. Siku hizi wanasemaga tena walishaweza mwenzangu. Kasheshe imehamia kwa waliokuwa wanawezesha. Tunajikaza tu, lakini sasa hivi itakiwa tuseme mwanaume akiwezeshwa anaweza. Lakini ndio hatuna namna, tunajikazia humo, lakini ukitufuatilia sasa hivi tunawezeshwa mwanangu. Angalia mwanaume aliyekaa naye jirani, muulize uwezeshwi kweli wewe? Hasa nyie wanachuo nyie mnaokula mabumu nyie. Ya. Hamna kitu hapo. Haleluya. Andika kitabu cha Luka, Luka mlango wa 8. Luka mlango ule wa 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Kusikiliza maelekezo ni muhimu sana na kufuata hayo maelekezo. Luka 18 wengi tunaifahamu. Hebu tuisome kukazia hiki ninachokisema hapa. Unaweza ukawa na mbegu lakini usipojua mahali pa kupanda utakuwa unapata hasara kila siku. Kama vile ambavyo mnajiandaa kimwili kuandaa shamba, kuandaa eneo, la kwanza itakiwa tuandae kiroho kwanza. Umuulize Mungu, hapa napopeleka mbegu ni penyewe? Luka 8 mstari wa 5 mpaka 10 anasema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, na alipokuwa akizipanda nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja mia. Alipokuwa akinena haya, akapaza sauti yake akisema, mwenye masikio ya kusikia, ya kusikilia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Sikiliza hayo majibu ya Yesu. Anasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasisikie. Bali ninyi mmefanya nini? Mmepewa nini? Siri. Maana yake nini? Labda niseme kwa lugha hii. Mnaposoma hapa chuoni, tukienda kwenye market, kwenye soko la ajira, Mungu anatamani wewe ujue zaidi ya ulivyofundishwa na profesa. Kwa nini? Una ziada ya macho ya rohoni.
Kwa hiyo wakitafuta mtu kumwajiri, ukienda kwenye interview utajibu maswali ya wanaofanya interview, lakini na Roho Mtakatifu atakufunulia kujibu kwa kiwango ambacho elimu ya wengine imekwama, maarifa ya wengine yamekwama, lakini wewe una ziada. Haleluya! Mwambie jirani yako, wewe una ziada, unazijua siri za ufalme wa mbinguni. Nilisema jana na juzi hapa, watu wengi tunasema ajira hamna, lakini ukweli ajira zipo. Unajua kuna watu wameanza kazi leo, wameajiriwa. Wewe unasema ajira hamna, ajira hamna, wengine wamepata leo. Hata kipindi cha Magufuli sasa hamna ajira, lakini kuna watu wamepata ajira. Kwa nini? Kipindi tulicho nacho, una kitu gani cha ziada kitakachomshawishi mtu kukupa kazi? Hao maprofesa wanaweza kaelewa darasani mule. Ukweli ni kwamba tu hawawaambiagi, lakini maprofesa wanajua hizi sample hii inaajirika, hii majanga. Mwangalie jirani yako, muulize, mwangalie tu sura, anaajirika huyo? Profesa anaweza akakupa marks za kwenye karatasi, lakini zile hizo kwa mfano hizo za kwenda shambani hizo wengi mtadisco, wengi mtadisco. Kwa nini? Kinachotakiwa kifanye pale ni passion ulionayo, sicho ulichotufundishwa. Kuna kiwango mtatofautiana. Kwa mfano kama mnapanda mpunga au mnapalilia, ukienda kwenye shamba lililopalia mtu ambaye hana passion ya kulima, mipunga mingi imeshakufa sasa hivi, yaani imeshakanyagwa vya kutosha. Lakini wenye passion wanajali kamche kamoja, wanahakikisha hawajakanyaga, very smart. Ambao hawana hiyo passion, ukija ukagua shamba liko mwalo mwalo, ovyo ovyo. Mwangalie jirani yako, muulize shamba lako likoje? Kitakachotofautisha pale si sasa, sio tu swala la elimu, nidhamu iliyoko ndani. Unajua hapa kuna watu wana huruma, yani hata kamche kakikatika ni kama vile mtu amekufa. Kwa nini? Kinatoka ndani. Mwenye cheti vivunjike visivunjike, vitajuaga vyenyewe. Halo, angalia hiyo sample, ukiona inabadilika sura ndio hiyo hiyo inayosema inakataga mizizi. Walio na hiyo roho ndani, hata haya mazingira ya chuo hata kubali yaharibike, si kwa sababu anachungwa, anapenda, na anavyopenda anatamani kichuo kiendelee ili na mwingine aje asome afaidike. Lakini ambaye hana passion, yani kama mbuzi, yani hakikisheni yuko mna control, mkimwacha tu kesha haribu. Ni wale ambao wakimaliza chuo kwenye madarasa wanaandika uchafu, nkuchu, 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 unagundua hii sample ilikosea njia. Halo, rohoni una macho. Mpanzi alienda kupanda, angalia, zingine ilianguka kwenye mwamba, zingine kwenye miba, maana zile zilipotea tu. Tukijiuliza, we unapanda kwenye nini? Hiyo elimu yako nayo ulisoma, unapanda kwenye nini? Mwamba, miba, unapandia wapi? Sababu kama hujajua utajikuta kila ukipanda haupati. Kwa nini? Hausikilizi maelekezo. For instruction, fuata maelekezo. Unaweza ukawa unajua jibu, kama hujafuata maelekezo unaweza ukakosa marks, pamoja kwamba unajua jibu. Na wajuaji wengi wanakosaga mitihani. Wajuaji wengi kwa nini wanapoteza umakini? Halo, mwangalie jirani yako, muulize umedisco mara ngapi kwa kutokufuata maelekezo ya teacher. Wengine hapa mnajifanyaga wasomi kuliko hata profesa mwenyewe. Kwenye karatasi hamna shida, utakutana tu na tiki kule. Unajua hii sample kwenye miba hii, kwenye miba. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Kufuata maelekezo kunaweza kukusaidia. Kama hutafuata maelekezo utafeli miaka yote. Siku moja nilienda kwenye huduma, muda umeenda tumalizie. Nilienda kwenye huduma, si ni mwaka juzi, mwaka majuzi hivi. Nikaenda kwenye huduma, alafu mbaya zaidi aliyenialika akanitia pressure, yani akanijaza upepo kwa lugha ya vijana. Alinijaza upepo kwamba we njoo na CD nyingi huku, Wananunua kweli CD. Nikaprint bwana CD za watu kwa kukopa 200. Alafu kichwani napiga hesabu CD 200 mara 5,000 milioni 1. Nitapata hela. Wakinipa na bahasha kama milioni 3, milioni 1.5 na 600,000. Nikamchukua na mpiga kinanda nikampa nauli. Nikamlipia, tukaenda kwenye huduma. Siku 8 mwanangu. Semina imeisha. Kamati inaniita, wakanipa laki. CD walinunua 2. Kwenye 200 wakanunua CD ngapi? Kwa CD 198 zikanidodea. Kumbuka na nimekopa. Ile laki niliyopewa ibidi nimpe wa kinanda kwa sababu hawezi kunielewa, mimi ndio nilialikwa, nikampa nauli. Mimi ikabidi nichukue tena nauli yangu nikarudi. Kwa nikatoka bila bila. Nikaondoka. Nimemaliza kama miezi mitatu hivi, wakanipigia tena watu wale wale wananialika tena semina. Ratiba zikagongana. Semina hiyo moja ilikuwa ni Mbeya, mwingine Arusha. Tarehe zinafanana na siku zinafanana. Na kipindi wananialika nadaiwa kodi ya nyumba kipindi hicho 800,000. Haya, naomba nikuulize. Afu huku alikonialika kwingine mara huku niliwahi enda wainipa 700,000 posho. Huku wainipa laki. Haya, nielezee, ungekuwa wewe ungeenda wapi? Kumbuka nadaiwa kodi ya nyumba. Kumbuka na CD zilidoda. Naenda wapi? Kwa 700,000. Tena mshukuru na Mungu, Jehova umeniona. Nilikuwa sina kodi ya nyumba Jehova. Naenda kupata kodi ya nyumba. Nilipoingia kwenye maombi Mungu ananiambia nenda kwenye laki. Kwenye laki nenda. Nilipambana kweli rohoni mno. Unajua hii ni Mungu kweli. Lakini nikasikia amani. Jambo la kwanza ambalo mimi nimejifunza, kitu chochote Mungu akikwambia, cha kwanza naachilia amani ndani yako. Yaani hata kama mazingira yanagoma, lakini unasikia una amani. Nikaenda kwenye huduma, alafu zilikuwa siku 5 tu. Nikahudumu, nikamaliza semina. Angalia, nilienda na CD. Vile vile, yaani kabla hata semina haijaisha, walimaliza CD zote. 150 zilikuwa, nienda na 150, wakanunua CD zote 150. Siku ya mwisho tunamaliza semina, nikapewa bahasha. Kuja kuangalia bahasha. Sasa ilikuwa kubwa. Kimomone sasa kwa ninavyowajua, sikuta wameweka 500 500 buku. Unaona hii buku buku hii. Nikaenda hotelini. Nimefika hotelini. Hapo angalia. Mwanzo nilikaa kwenye nyumba ya mtu. Mara ya pili nimekuja walinipeleka kwenye hoteli nzuri. Mwisho naangalia kule, nafika hotelini kuangalia bahasha milioni 1.5 kwenye bahasha. Ukijumlisha na CD 150, unaanzaje kumwacha Yesu kwa mfano hapo? Mazingira yale yale, watu ni wale wale, lakini matokeo tofauti. Kwa hiyo yamkini ile ya kwanza Mungu alinibipu. Anasikia hasikii, anatii hatii, anapenda hela hapendi hela. Niliposhinda mtihani, sasa unafaa, chukua na bonus. Nikalipa kodi ya nyumba na nikarudi nimejitosheleza. Na hiyo ikawa hela yangu ya peke yangu, sababu hata hivyo hata mpiga kinanda sikuenda naye, nisije nikapata majanga kama yale. Kwa hiyo ikandia mwenyewe. Kuna vitu kwenye macho ya nyama vinakataa. Lakini kama utajifunza kutii na kusikia maelekezo, nataka nikwambie utakuwa mtu wa tofauti sana. Na nakuombea Mungu akupe utofauti na wengine. Uwe na tofauti katika jina la Yesu. Upate elimu ikuboreshe na upate utii wa Roho Mtakatifu. Ukiviatachi hivi, nataka nikwambie utafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye kuoa na kuolewa hivyo hivyo. Mimi ningesema mimi mke wangu angeangalia kwa macho ya nyama, asingenikubali. Haleluya. Usinione hivi. Aiya. Nilikuwa mwembamba. Hapo nanigawanya mara tatu ndio napata Gordian wa zamani. Choka mbaya, nina madeni ya kufa mtu.
Alafu huyo mke wangu niliyemwoa ni mtoto wa RPC, kamanda wa polisi wa mkoa. Explain by using geography, physics and chemistry. How comes seremala mwenye madeni kwenda kuoa kwa askari, tena sio askari wa kawaida, RPC. Hata nikimwangaliaga mke wangu mpaka leo sasa sio hata alinipendeaga nini. Sababu mtoto wangu mwenyewe alionaga picha za zamani niliweka chini ya album. Nikaificha, sio kaichomolea wapi. Kuichomoa kaangalia hamuelewi. Kamwangalia wa kwenye picha hamuelewi. Mama yake anamuuliza, "We mama huyu nani?" Sasa we huyo si babako. Huyu baba. Sasa kama mwanangu mwenyewe alikuwa hanisomi, mama yake. Halo. Lakini mke wangu alinikubali jinsi nilivyo. Sina hata mia. Nimechoka. Sijulikani na yoyote. Wakati namtokea mke wangu kumtongoza ili nimuoe, tayari kuna dada alinikataaga. Nilipanga mashairi ya kirokole, mwanangu huyu nataka kungoe. Nikajieleza kama mnavyojua, mimi ni mtumishi, nimekupenda, sitaki kukuchezea, nataka kukuoa. Nikajieleza, unajua, akaniangalia. Unajua kule kunyali eh. Alafu akaniambia, Gordian, hujaona type zako? Mimi nimeona ndio type yangu, na yeye anaona mimi sio type yake. Na aliyenikatalia sio ana hela, maskini wa kutupu. Alafu akaja kunikubali mtoto wa RPC. Mamangu nilimwambia nimepata mke wa kuoa. Anauliza nani? Mtoto wa fulani. Fulani nani? We mtoto wa Onsikale. Eye. Akaigandamiza kwa Kinyakyusa kabisa. Kumpolisi. Akaniangalia sasa, mwanangu, ni kweli umempenda ila utamuua mtoto wa watu na njaa. Oa maskini mwenzio. Can you imagine kama mama mwenyewe alikuwa hanisomi mtoto wake? Nitasomeka na wengine. Yaani badala kunionea huruma mimi, anamuonea huruma mtoto wa watu watakufa njaa. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Lakini mke wangu alinipenda jinsi nilivyo. Mama yake mzazi wa mke wangu alipoambiwa kwa, anamwambia mtoto wake, anamwambia nimepata mchumba. Nani? Godi. Yupi? Wa kanisani. Yupi? Seremala. Unajua kuna mguno ambao hauna majibu ila utaelezeaga mwenyewe, yani hilo nini? Baadaye akasema mwanangu unampenda ila njaa itakuua. Nyumbani kwetu mama ananikatalia, mke wangu anakataliwa, lakini tukaoana. Wanaweza sikuelewa wazazi wako, lakini Mungu anakuelewa. Wazazi wako hawajui unakoelekea, lakini mbingu zinajua unakoelekea. Wanadamu wanaweza sikuelewa, lakini Mungu anakuelewa. Mke wangu pamoja kwamba ni mtoto wa RPC, nimelala naye njaa, sio kushinda njaa, kulala njaa. Na kati nyumbani kwao kuna kila kitu. Najiulizaga kwa hizi sample za visasa hivi hizi. Namwambiaga Yesu asante, niliwahi kuoa baba, asante. Katoto kanani kanaweza kalala na njaa hapa. Hizi sample za saizi hizi. Lakini mke wangu amelala na njaa na hainui mguu kwenda kwao kuchukua chakula. Na kati kuna kila kitu. Ambia mume wangu, bora tulale na njaa. Nikienda nyumbani kuomba chakula, watasema tulikuambia njaa itakuwa. Kwa tumekaa na mke wangu. Tumekaa na mke wangu. Mamangu anasema, "Oa maskini." Akasema, "Wewe mama, ungejua kimama kuna kama maskini nilikatafuta, kama nikatalia." Unajua kuna umaskini na umaskinist. Yaani kuna mtu anasema ni kweli kwetu maskini ila sio kwa kiwango hiki. Alinikatalia. Lakini sasa hivi hatulali na njaa tena. Tuna vyakula, mimi sijui bei ya mchele, sijui bei ya unga, sijui bei ya sukari, vimejaa. Hii mpaka hii inaenda huu mwezi huu. Nina mchele wa mwaka jana nagonga mpaka mwaka huu. Sina njaa.
Sina njaa, sijui bei. Mungu amenipa vyakula vingi, napata tu vyakula, silali na njaa tena. Mama mkwe aliyemwambiaga mtoto wake, alimwambiaga katika watoto walioolewa ambao nina wasiwasi ndoa zao nikifa, Esther mwanangu, ni kweli unapendana ila njaa. Namshukuru Mungu hajafa. Haleluya. Na amepindua meza mwenyewe. Baada ya muda yeye mwenyewe kwa kinywa chake sasa, katika watoto waliobahatika kuolewa, Esther umepata mume. Umepata mume. Na hata angekuja kutembelea familia, ana watoto ana vyeo na mavyeo, lakini lazima aje nyumbani. Sasa kwa mwanangu Godi, kwani kuna amani. Halo. Mke wangu wakati ana mdogo wake anayemfuata alipataga mchumba. Kwenye birthday ya mdogo wake na mke wangu, huyo jamaa alipelekaga gari Mark 2 mpya mdogo wake. Mimi mnacheka, utafikiri mnajua zawadi hiyo. Mnaombea nyie, utafikiri nyie mnazo sasa. Kwenye birthday ya mke wangu kipindi hicho nimekukuluka kwa mbinde, ninunuaga kanga doti moja 1800. Hiyo nikafunga na gift paper na mikwala mingi. Mwenzangu kapeleka gari, mimi doti ya kanga. Explain yourself, geography, physics, chemistry. Unaweza ukavitazama vitu kwa macho ya nyama vinakukatalia kabisa, lakini kama ni msikivu na msikia Mungu, huwezi kuangalia mazingira ya nje. Ukitumwa unaenda. Wanaelewa waseme amen. Na sasa hivi tunaishi maisha vizuri tu, hatujafika viwango, lakini tulikotoka na tulipo Mungu ametusaidia. Kuna kipindi ambacho mpaka unaogopa kuaga nyumbani, na agaje? Huna hata mia ya kuacha nyumbani. Unajizungusha hapo wewe, unajizungusha, kumbe timing ya kutoka unatokaje? Una hela amekuacha mezani. Bahati nzuri wa mama wenye akili timamu hawakosagi akiba. Mwanamke yoyote mwenye akili timamu hakosi akiba ndani. Kama kuna msichana hapa hana akiba, hana akili. Nimekanyaga waya. Waulizeni wamama watu wazima wanaweza kaelewa ninachosema. Mama mtu mzima hakosagi akiba. Yaani mnaweza mkachacha, lakini mama hakosi. Sasa mke wangu alikuwa ananiangalia tu, nikipita, nikienda, nikirudi. Aliuliza, Baba Sala, uendi leo kazini? Sasa naenda. Anaenda anarudi. Sasa mbona unachelewa sasa? Nitaenda tu. Anasoma mchezo baada sasa, au hauna nauli? Umejuaje? Sina. Baadaye anakukadiria, akishakadiria baadaye anakuja na point. Utakuwa mwaminifu. Ukiona tu hivyo ujue mambo yameshajibu. Sasa yeye hamna shida, mke wangu, nitakuwa mwaminifu. Kuna hela ya watu ya mchezo inatakiwa Jumamosi utarudisha. Hamna cha hela ya watu wala nini ya kwake huyo huyo. Wamama oye. Wadada oye. Nyie sio wapenda chips nyie. Nyie mna akiba kweli nyie. Mungu awape hiyo roho. Haleluya. Kwa hiyo tumeishi maisha ya shida, lakini kwa sababu tulitii kwamba huyu anaweza kuwa mke wangu, na yeye akajua huyu ni mke wangu, mume wangu, pamoja na mazingira yalivyo, alitii kile ambacho Mungu anamwambia. Hivi kwa mfano sasa hivi ningekuwa natafuta mke wa kuoa hivi, wangenikataa kweli hivi? Lakini nilikataliwa. Sasa hivi nikirudi kule, kale kaliko nikataaga, kananisalimia mara mbili, kaka Godi hai. Sasa ukome, sio size yako. Sio size yako. Ale. Bwana asifiwe. Mwangalie anamwambia usinione hivi. Just a matter of time. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Utanishangaa. Utastaajabu. Maana Mungu ananipeleka viwango vingine. Usinidharau. Hujui hatima yangu. Wanaelewa aseme amen. Hujui. Kuna watu hapa mmewakubalia watu mkaona kwa macho ya nje, mkajua hii ndio sample wa husband material. Haya, tupe ripoti. Unaendeleaje na husband material yako hiyo? Mwangalie, mwambie tupe ripoti. Mwangalie usoni, mwambie tupe ripoti. Unaendeleaje?
Haleluya. Sasa hizi unamkumbuka mpaka Yohana wa shule ya msingi. Sasa ningejuaga, ningemkubaliaga yule. Wewe ulikuwa unaona vya nje. Ulikuwa unaona kwa macho. Sikiliza hii tii. Una kitu kizuri lakini tii basi. Pata utulivu wa kumuuliza Mungu, wapi mahali sahihi? Wapi niende? Wapi nisome? Wapi nifanye kazi? Wapi nifanye biashara? Yaani tii, uliza. Isaka alifanikiwa sababu alisikia. Ibrahimu alifanikiwa sababu alikuwa msikivu na mtii. Kizazi cha sasa angekuwa ni Mungu anasema nipe mtoto wako, nani angekubali hapa? Tungekemea mapepo asubuhi mpaka jioni. Toka pepo, toka pepo, toka pepo. Wewe sio Mungu, unaua mtoto kabisa. Lakini kwa sababu alikuwa anaijua sauti ya Mungu, alikuwa tayari kuua mtoto wake. Afa anashusha kisu mpaka kwenye shingo. Ndio Mungu anasema Ibrahim mwache. Sasa nimejua kwamba unanipenda. Sasa nimejua wewe ni mwaminifu. Akambariki. Unataka Mungu akuzidishe? Utii. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Andika ya mwisho, sitaielezea, iandike tu afu tutaendelea nayo kesho, ndio itakuwa ajenda yetu ya maombi. Unaweza kuwa na mbegu lakini usijue kuwa unayo mbegu. Unaweza kuwa na mbegu lakini usijue kwamba unayo mbegu. Unaweza kuwa na mbegu lakini usijue kwamba unayo mbegu. Kuna watu mna mbegu lakini hamjui kama mna mbegu. Kwa hiyo unaishi kiholela. Unaishi kama mtu ambaye hana tumaini, hana mbegu. Kwa hiyo ndio ajenda yetu kesho. Tutamani Mungu atuonyeshe mbegu tulizonazo, maono, vitu ambavyo Mungu anatamani tuwe navyo kama mbegu. Yamkini unayo mbegu lakini hujui kama unayo mbegu. Haleluya. Muulize jirani yako, unaijua mbegu yako? Unaionaje hiyo sura? Unaijua kweli mbegu yake? Andika kitabu cha Mwanzo, andika Mwanzo 21, 17, 20. Na nitakupa homework ukasome hiyo, ukasome usiku wa leo. Ukiweza itafakari, tafakari tena na kuitafakari. Mwanzo 21, 17, 20. Mwanzo 21, 17, 20 na Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Huduma yangu mimi ya kuimba ndio huduma mama. Kufundisha na kuhubiri niliwaambia ni B. Lakini kuna mzee mmoja ni mchungaji, tulialikwa pamoja kwenye huduma. Tulipoalikwa pamoja kwenye huduma, mimi nilikuwa nimealikwa kuimbisha, pambio, kusifu na kuabudu, yeye alikuwa anafundisha semina. Akaniambia, sasa tulikuwa tufahamiani, kwa hiyo tulialikwa kila mtu kivyake na tukakutana huko kila mtu kivyake. Wakati na hudumu naimbisha ibada na abudu na sifu. Tulipomaliza siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu tukiwa tunakula chakula akaniambia, mwanangu, naomba kesho ufundishe wewe semina. Unajua nikacheka. Nikamwambia baba, mimi hicho cha kufundisha sina. Mimi sio mhubiri, sio mwalimu. Mimi ni mwimbaji. Malizia tu kipande chako baba. Hakujibu, akaniacha. Kesho yake akaendelea akafundisha, kesho kutwa yake akafundisha. Kama siku ya sita hivi akaniita mahali, tumekaa pembeni. Akaniambia, hivi nilivyokuambia kwamba ufundishe wewe kesho, ulidhani sina cha kufundisha, nimeishiwa au ulionaje? Sasa sijui mzee, mimi niliona tu kama unanipa kitu ambacho sio chango kabisa. Kwa naona ulikuwa unanichora tu. Akaniambia hivi, mwanangu, wakati unaimba Mungu amenionyesha vilivyo ndani yako. Wewe sio mwimbaji tu, kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yako, ila kuimba ni kibebeo cha hivyo vipawa vingine. Usije ukaua vipawa vikubwa hivyo kwa sababu ya kuimba. Kokaa mkao wa mtu anayeendelea kutaga. Usikae mkao ambaye mtu amemaliza nini? Kutaga. Kuna vitu vingi bado viko ndani yako. Kwa ninaona ualimu, naona kuhubiri. Una kitu kikubwa sana. Kwa usibaki tu na kuimba imba tu. Hata unapoimba, usiimbe tu kama unaimba, ndani yako kuna kitu kikubwa. Alafu ndo akanipa ushuhuda wake. Sasa mimi mwenyewe ni mwimbaji. Nilikuwa natembea na mzee mmoja alikuwa anahubiri, na mimi nilikuwa naimbisha sifa, yeye anahubiri. Anasema siku moja kwenye mkutano wa injili wa nje, nimeshaimbisha sifa namtengenezea mazingira aje kuhubiri. Wakati ndio naendelea kuimba kusifu, akaja na Biblia yake pale pale madhabahuni akanong'oneza, leo nahubiri wewe. Alipomwambia, yani akusubiri ajibiwe, aambiwe niko tayari. Aliposema leo nahubiri wewe, akaondoka na hakukaa jukwaani. Anasema yule mzee akashuka akaenda nyuma ya watu kabisa, kakaa kula na muangalia.
Sasa anaachaje mkutano? Ndio yuko peke yake pale mbele. Anamkataliaje mimi sihubiri? Anashukaje ili aende akamwambie mzee leo hapana? Anasema nilipokaa peke yangu pale, yani ninapambana, nawezaje kuhubiri? Huyu mzee ananikomoa, ananikomoa. Anasema Roho Mtakatifu akashuka ndani yangu. Roho, nguvu za Mungu zikabadilika ghafla. Kwa sababu gani? Hofu ikaingia ile kwamba hapa naaibika leo, hapa naaibika, hapa na. Sasa hiyo roho ilipoingia ya kuaibika, unyenyekevu kaingia ndani. Nikaanza kuomba, Mungu nisaidie, usiniaibishe, usiniaibishe Baba, usiniaibishe, usiniaibishe. Anasema alipokuwa naomba hivyo, alipoabudu nguvu za Mungu zimeshuka, akapewa mstari hapo hapo wa kuhubiri. Alipopewa mstari wa kuhubiri, angalia, anasema nikakatisha kuabudu, nikaingia kwenye mahubiri, nikafungua Biblia. Anasema nilipewa mstari huu mmoja, nilihubiri dakika 5 lakini za moto. Anasema baada ya mahubiri yale nikaita watu kuokoka. Anasema wakaokoka watu 40 kwenye mkutano. Anasema wakati toka mkutano naanza, yule baba anahubiri, wanaokoka wawili watatu. Siku hiyo mimi nimehubiri wakaokoka 40. Alafu tumerudi ofisini, yule mzee akaniambia, unaona wale 40, ningehubiri mimi wasingeokoka. Na wasingeokoka, na kati utakiwa wewe uhubiri, zile nafsi ungedaiwa wewe. Nimenawa na ushukuru umehubiri. Haya, kesho naendelea kuhubiri. Ndio akaniambia, ndio unaniona mpaka leo nahubiri, lakini kuna mtu aliyeniziliaga madhabahu, yani aliniacha pambana na hali yako. Kuna watu hapa mna vitu vikubwa. Usisubiri mpaka uachwe kwenye dilema, yani usisubiri njia panda, huna option. Anza kuomba sasa hivi. Yani usisubiri situation ambayo huna alternative. Unaweza ukapatia kama huyu au kaharibu kabisa. Kwa wakati huu wa utulivu, omba Mungu akupe macho ya kuona ulicho nacho. Ona mbegu ulionayo. Wangapi wamenielewa? Muulize jana, muulize, unajua mbegu kweli ulionayo wewe? Simama kwa miguu yako kote.
Bwana, ili sifa zako umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Wewe
uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato
kama sadaka ya Abeli, kama zaburi ya Daudi,